Naitwa Mohamed Mwajuba kutoka Sauti ya Pwani FM. Ningependa tufanye mahojiano mafupi. Kwanza kabisa kuna swala la uendeshaji tuktuk. Kweli tuktuk imekuwa inasaidia watu wengi kupata usafiri wa urahisi, lakini pia madereva wenu wa tuktuk wamekuwa wanahusishwa na reckless driving, ambao ni uendeshaji kiholela holela bila kufuata sheria, na wamehusishwa pia na kuvunja sheria za barabarani. Pengine wewe kama kiongozi una yepi ya kusema kwa jambo kama hilo?
Okay, kwa majina mimi naitwa Jacob Mwendwa. Mimi ni Secretary General wa Kenya Bodaboda Tuktuk and Taxi Workers Union, Mombasa County. Kusema kweli ni kwamba hapo Mombasa ndipo mahali ambapo nasema kwamba ni kama ndio ngome ya tuktuk, kwa sababu tuktuk Mombasa ni nyingi sana. Kwa hivyo usafiri unakuta kwamba ni rahisi sana kwa wamama, ni rahisi kwa wazee na ni rahisi sana kwa vijana pia. Vijana wanapata ajira. Unakuta kwamba Mombasa ndipo mahali ambapo unaweza furahia usafiri wa tuktuk. Ukweli ni kwamba hii sekta ya tuktuk ina vijana, ina wazee, ina hata wamama, na hao watu wote wako katika njia ya kutafuta ajira, kutafuta mapato. Na katika mahali ambapo kuna mahali kwa kutafuta, kila watu wote hujihusisha, wazuri, wabaya. Kuna wengine wana experience na wengine hawana experience, lakini hivyo hivyo ni njia tu ya kutafuta. Watu kama hao huwezi waambia kwamba, utawaambia kwamba si vizuri kufanya bila kuwa na experience, lakini utakuta kwamba wapo, maana tuko wengi na wengine hata hatujuani. Huo ndio kweli, tuko zaidi ya 10,000 hapa town peke yake. Sasa unakuta kwamba ukweli ni kwamba kuna watu ambao wanaendesha tuktuk na wana ufahamu, na hao sana wanachangia zile ajali zinafanyika. Unakuta kwamba mtu hajui wakati kuna zebra crossing, unakuta kwamba anapita tu. Wengine ako mbio nyingi sana, na hizo mbio kamuuliza anaenda wapi, hawezi kueleza anaenda wapi. Na kuna watu wengine pia wazuri, wanajua wanafanya, wakiwa na majukumu nyumbani, wanafanya kazi vizuri. Kwa hivyo upande huu anasema kwamba wale watu ambao wako kwa ajili ya kazi ya mapato na wanaangalia njia za vile wanapita njiani, hawa watu wanapongezwa. Lakini wale ambao pia nao hawana ujuzi, twaomba na ni maombi yetu tumekuwa tukiomba kwamba watafute ile njia ambayo wataenda wapate ujuzi, kishapata ule ujuzi ndio haja waingie barabarani. Kama viongozi tumefanya mikakati ya kuweka vijana ili kwamba wapate waende driving school, wapate vyeti, waelewe jinsi ya kuwa barabarani ili kwamba tuweze kupunguza hizi ajali. Maana hizi ajali ndio huwezi ikinga ikiamua kuja, lakini ukweli kwamba zitapungua zile ajali wakati ule ambao kila mmoja anakuwa na ujuzi, ana experience, anaelewa kwamba sheria za barabarani.
Ndio, pengine swali lingine, watu pia wamekuwa wakihusisha tuktuk wakisema tuktuk zimekuwa nyingi, pia wanasema zimekuwa kero pia barabarani, unapata msongamano wa magari, pia tuktuk zimechangia kuongeza msongamano wa magari. Pengine una lipi la kusema labda kwa hilo?
Kuhusiana na kuwa kwamba tuktuk ni nyingi, unajua tuktuk kama ni nyingi zimeajiri watu wengi, na sisi tunatafuta ajira, na kwamba kama zingekuwa nyingi, ukiona ni nyingi basi wewe usinunue, maana yule ambaye amenunua ameona kwamba yake anastahili kuwa barabarani. Wengine wanasema ni nyingi, hawana tukutuku barabarani. Unasema ni nyingi na hauna tukutuku barabarani. So nasema kwamba tukutuku zi nyingi, na kama ni nyingi na kila mtu anapata kitu, basi inakuwa kwamba ni bora, maana kila mtu anapata kitu bwana, ama namna gani? Sasa anasema kwamba kama tukutuku ni nyingi na unaona kwamba ni nyingi, usinunue tukutuku, basi nunua baiskeli ama ununue gari. Msongamano ni kawaida kwa barabara zote, maana kama kuna watu na kuna magari, msongamano utakuwa. Ni tuangalie jinsi ya kudhibiti ule msongamano, tudhibiti kwa njia kuwa wakati kama ni accident imefanyika kwa mfano, iondolewe haraka, itakuwa hiyo ajali itakuwa kwamba msongamano si mwingi. Na kama pia unajua sana sana Mombasa sisi tunazoea kwa tukiona kitu kidogo tumeanza kusimama, tumeweka msongamano, tunaangalia tu vitu tu na hakuna kitu tunafanya. So zingine ni sisi haswa tunachangia ndio, lakini tunaweza pia kuzuia. Tunaweza kuzuia kwa kujielewa kwamba hii ni kazi na kwamba kazi tunastahili tuiheshimu.
Sasa pengine acha nimuulize swali moja hapa kabla tumalize mahojiano yetu.
Okay.
Pengine labda unadhani serikali pia labda inaweza saidia maybe kwa njia moja au nyingine kusaidia labda kudhibiti hizi ajali ambazo watu wanaweza sema kweli tuktuk labda ndio inasababisha ajali nyingi, boda boda inasababisha ajali nyingi, lakini pengine labda kuna mbinu ambazo labda serikali inaweza changia ikasaidia katika kukabiliana na hili swala?
Okay, kwa majina naitwa Boniface Lidwaje na mimi ni mtu wa media kwa mambo na tuktuk Mombasa County. Kitu yote ambayo inahusiana na tuktuk niko na interest kubwa ndani yake. Huwa nataka kujua kuendelea nini na mahali popote pana deal na dereva wa tuktuku, hiyo inanigusa mimi kwa sababu ni sekta yangu na hii ndio sekta ambayo imenilea. Kitu ya kwanza, hiyo swala la kusema tuktuku zina cause ma accident nini, mimi kitu ambacho naweza sema kwanza, serikali inafaa kuwajibika. Hakuna vile wewe waweza tengeza barabara uamke kesho uweke bumps mahali. Uje bump ile kuna uje watu hii mambo ya barabara huwa ina utaratibu wake. Wewe ukiweka bump mahali lazima inaonyesha kuwe na kibao cha kuonyesha mbele yake kuna nini? Kuna bump. Kama wanaweka bumps tu, ukienda huko mitaani unakuta bumps zimewekwa. Wewe ukipita kama leo umepita hakuna bump eh? Bump imewekwa pengine usiku ama pengine kesho yake, na wewe haukuwa umepita hiyo barabara. Sasa madereva wengi ni watu wanarauka. Apige kazi asubuhi ile angangane na ile rush asubuhi. Sasa ametoka kule anajua pale barabara wa haina bump. Sasa amevuta mafuta. Ukifika pale unakuta bump ndio hiyo. Tuktuku inaruka inaanguka kule. Alafu naambiwa dereva hawa wako rafu. Hawajui kuendesha tuktuku. Nani hajawajibika pale? Ni mwenye kuweka hiyo barabara bump, lazima awajibike. Kuna vifaa, uje hizi vitu zikifanywa kama serikali haina wataalamu wa kutengeneza mabarabara, inafaa iajiri wataalamu wa kutengeneza barabara ya kuonyesha pale kuna bump na hapa kunafaa kuwekwa hivi. Yaani lazima kuwe na utaratibu, serikali inafaa iwajibike. Na swala lingine ambalo ulikuwa umemuuliza huyu jamaa, kuna kuwa ati tuktuku ziko nyingi barabarani. Tuktuku haziko nyingi barabarani. Kwanza nafasi ziongezwe zingine. Kwa sababu gani? Hii kazi ya tuktuk ni informal sector. Unaona? Madereva wengi hapa ndo wanapata ajira. Hakuna haja ya CV wala apply kazi sijui nini. Wewe bora uko na vibali na unajua kuendesha tuktuku, unapata kazi na unafanya kazi, unajikimu kuliko kwenda kuwa majambazi. Wale watu wengi ambao wangekuwa ni majambazi sasa hivi wako katika hii kazi ya tuktuku. Wewe niambie watu wote hao wangeenda wapi? Kwa sababu sasa hizi tuktuku Mombasa ziko karibu almost ngapi? 14,000. Wewe imagine 14,000 people wanafanya hiyo kazi ya tuktuku. Wanasupport familia ngapi? Lazima mtu ako na watoto na ana watu wengi ana support. Sasa serikali inafaa chenye wanafaa kufanya ni waangalie hizi mabarabara kama ni zipanuliwe na waondoe hizi parking za upuzi upuzi. Unakuta barabara ni ndogo, wameweka tena maparking kwa hiyo hiyo barabara. Barabara inakuwa ni ndogo. Sasa unasema ati tuktuk si nyingi, tuktuku ni kidogo. Tuktuku ni kidogo. Kwanza hata ikiwezekana serikali inafaa iangalie hizi parking zenye zimewekwa holela holela kila mahali, wanajua wenyewe, wanajua kwa sababu ramani ya Mombasa yote wanayo. Waangalie mahali ambapo hakufai kuwa parking, kwa sababu kuna barabara zingine zimefanywa paka double parking. Alafu kuna barabara zingine ukienda kama hii Biashara Street, wameruhusu wachuuzi wanauza paka barabarani katikati. Sasa tuktuku zitapita wapi pale? Sasa ile tuktuku kupita kile lazima ipite polepole, si ndio? Katika ile hali ya kupita polepole, na kuna nyingine pia imekuja zitakosi jamu bila shaka, si ndio? Lakini sasa ile barabara wale wachuuzi wangekuwa wamewekwa sehemu yao, tuktuku ikija pita ikienda, sasa jamu itatokezea wapi? Sasa ni wao wenyewe waajibike, wahakikishe barabara ziko zimepanuliwa. Alafu kitu nyingine, tuktuku kuna hii shida ya majambazi. Tuktuku ziko Mombasa tuseme almost 14,000. Kuna vile tunaweza fanya wao wakitusaidia serikali na vyombo vya usalama. Kuna kitu kwa mfano, kuna tuktuku madereva wanaweza, kuna wenye wanatamani kufanya usiku na wengine mchana. Lakini hao wenye wanafanya usiku wako na challenges moja, majambazi. Wanavamiwa sana. Wewe ukibeba mtu ukienda kama enda Ukunda, ukipita checkpoint kule, hiyo ni hatari. Kuna zile black spot, yani kuna zile hot spot. Wewe dereva wa tuktuku ukipita kule, usalama wako huwezi kwa kwanza kuna hii barabara kwa mfano ya kwenda hii ya kwenda Leba. Kuna mahali pale hapo huko Leba kuna njia kuingia kama enda Leba, ukitoka hii roundabout ya kwenda Docks. Ukiingia hivi kuna mahali pale wao madereva wanavamiwa sana. Sasa sehemu kama zile wakiweka security, madereva wengine watafanya usiku, wengine wafanye mchana, hata hiyo jamu yenye wanataka itapungua. Unless kuna swali lingine.
Kuna maswali yalikuwa ni hayo. Shukrani sana kwa wakati wenu, na nadhani maelezo.